Warigani we mwanamichezo na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media, shukrani sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, ila kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza, basi niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha kuweza kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea hii leo, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakishuka dimbani kucheza dhidi ya KMC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa mkoani Morogoro. Na huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa kikosi cha Young Africans mwezi huu Februari, na baada ya hapo watageukia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanatarajiwa kucheza dhidi ya CR Belouizdad ifikapo Februari 23, 24 au 25. Mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo kikosi cha Young Africans kiliweza kukubaliwa kutumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani kwa michezo iliyosalia ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuiamua hatima ya Young Africans katika michuano ya klabu bingwa, kwani baada ya hapo mchezo wa mwisho watamaliza dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly ya kule nchini Misri. Na ugumu wa Young Africans kufuzu katika hatua hii ya robo finali umechangiwa zaidi hapo jana baada ya mchezo wa kiporo CR Belouizdad dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri uliweza kutamatika kwa suluhu pacha ya 0-0, na hivyo kufanya kundi D ambalo Young Africans wapo Al Ahly kuendelea kuongoza wakiwa na jumla ya alama 6, CR Belouizdad alama 5, Yanga Sports Club alama 5 pamoja na Medeama ya kule nchini Ghana alama 4. Hivyo basi kundi linaonekana kuendelea kuwa wazi kwa wote kuweza kufuzu katika hatua robo finali, ila Young Africans anauangalia zaidi mchezo dhidi ya CR Belouizdad ambao utapigwa hapa nchini Tanzania waweze kupata alama 3 kwa ajili ya kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Tofauti na hivyo basi kibarua kinaweza kikawa kigumu zaidi kwa mabingwa hawa watetezi wa Tanzania endapo ataelekea kule nchini Misri kumaliza hatua hii ya makundi dhidi ya vigogo Al Ahly. Sasa hivyo ndivyo ambavyo hesabu za Young Africans zilivyo. Wanatakiwa kumaliza kabisa mchezo hapa nchini Tanzania dhidi ya CR Belouizdad ili wasiwe na kibarua kigumu zaidi watakapoelekea kule nchini Misri kucheza dhidi ya Al Ahly ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe hilo. Bana, hii ni Wolves Sports Media, tumeona tukupitishie muda huu hapa namna gani ambavyo Young Africans wanaweza wakafuzu katika hatua hiyo ya robo finali. Niseme shukrani sana na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.